Star Record. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Si wote watapendezwa ni mema uyafanyayo, wengine watachukizwa, waumie zao nyoyo, na si hasha kuwapizwa na hata kuchotwa nyayo, na japo waendelezwa ni yale uyafanyayo. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Wataomba upofuke, uuze hata nyumbayo, familia ikutoke na ipote malio, ubaki udhalilike, ukishakuwa pekeo, hatimaye wakucheke, litimie kusudio. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Na
Allahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu na makamu wa kwanza rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyeji wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Babu Juma Duni Haji, Naibu Katibu Mkuu Sheikh Nasr Ahmed Mazrui, mwanasheria wa chama chetu ndugu Omar Said Shabani, viongozi Waislamu wenzangu, assalamu alaikum kwa mara ya pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo ya Ramadhani ya 13 tukapata kujumuika kwa pamoja kwa heshima ya makamu mwenyekiti wa chama chetu Sheikh Othman Masoud Othman kwa kutualika na kutuomba leo tujumuike naye. Alhamdulillah rabbil alamin, tumejumuika kwa pamoja hapa, viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti wa ngome zote, wazee, vijana, wanawake kutoka mikoa yote 7 ya kisiwa cha Unguja. Alhamdulillah, bila kujali wameitikia wito na wamefika hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesali sala magharibi kwa pamoja na tumepata futari kwa pamoja. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akubarik, akupe siha, akuzidishie umri, imani, mapenzi na umoja kabisa. Na inshallah sisi Mwenyezi Mungu atujalie kabisa iftari hii basi iwe dawa na kheri na baraka na kuzibariki Ramadhani zetu zote tulizozifunga na tutakazoendelea. Mwenyezi Mungu atujalie tumalize kwa salama na tule Idi kwa salama, amin rabbil alamin, na tuendelee na shughuli zetu za kawaida katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi, atupe masikilizano na umoja, na mshikamano uliokuwa kheri na wenye ukweli katika kuendeleza katika nchi yetu inshallah. Baada ya kusema hayo na baraka ya neema mvua hii, kuna wengine hapa iftari hii walokula hata dako hatutaki tena mpaka kesho usiku pengine dako, maka alhamdulillah rabbil alamina, mkono ulitembea kila pahala hapo. Baada ya kusema hayo, tupate nasaha zako, na mwisho Sheikh Umar, katibu wetu wa mkoa wa Kati, atatuombea dua inshallah kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu atujalie turejee majumbani kwa salama usalimini. Najua kuna watu wametoka Makunduchi, kuna watu wametoka Kaskazini A, kuna viongozi wametoka Kaskazini B, wametoka mkoa wa Kati, alhamdulillah, na mkoa Mjini Magharibi. Tumeenea sote kwa upande wa Unguja, leo tupo hapa. Mwenyezi Mungu atubariki. Baada ya kusema hayo, sina zaidi. Al-Haqir Sheikh Othman, tafadhali.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu Abduni, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu viongozi mbalimbali wa mikoa, wa majimbo, viongozi wa ngome na ndugu washiriki wengine wa shughuli yetu hii, assalamu alaikum. Kwanza na mimi napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na tukaweza tukakutana katika shughuli yetu hii ya iftar. Lakini la pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututoa katika janga tulilokuwa nalo, maana mwaka jana wakati kama huu hatujuani, kila mtu ana kizibao cha uso, lakini leo alhamdulillah mwenzako akiweko mbali, ukimuona unamjua kwamba yule fulani. Lakini mwaka jana ilikuwa mpaka uambiwe, wakati mwingine mpaka mtu akushike bega. Kwa hivyo kwa hakika hiyo ni rehema kubwa ya Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba akatutoa huko, angalau sasa janga lile limepungua sana. Alhamdulillah tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Lakini la tatu ni washukuru kwa dhati kabisa nyote ambao mmeshiriki katika shughuli hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba mapenzi makubwa ambayo mwenzako anaweza kukuonesha si kwa kukupa kitu, kwa sababu anaweza akakupa nyumba nzima, lakini nyumba ile akaipata tena, katoa, anaweza kuipata. Lakini akikupa wakati wake, kakupa kipande cha maisha yake, hakipati tena. Inakuwa ndio hicho ambacho ni dalili kubwa ya mapenzi. Kwa hivyo na mimi nashukuru kwamba katika wito huu tumeweza kufika, tukaweza kukamilisha hili tuliloitana. Lakini kubwa jengine ni kwamba mkusanyiko huu unatuonesha alama nyingine ya kwamba sisi ni zaidi tu ya mambo mengine, lakini umoja wetu, mshikamano wetu, kuwa pamoja kwetu, mapenzi yetu ni jambo moja la kujivunia na ni katika tunu, ni katika fahari zetu. Kwa hivyo inshallah mimi niombe kwamba haya tuyazidishe, tuyaendeleze na tuendelee kuyaenzi vile vile. Lakini la mwisho, maana leo si siku na si wakati wa kuhutubia, niseme kwamba tuwakumbuke, tulikuwa na wenzetu wengi ambao tulikuwa nao mwaka jana, mwaka huu hatunao tena, na tulikuwa nao huko nyuma. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah tukitumie katika kuombea na kuwatakia dua, kwa sababu hiyo ndio itakuwa zawadi kubwa kwao.
Lakini na la mwisho ni kwamba bado tuna wenzetu wengine ambao hali zao ni dhaifu, ama kwa maradhi au kutokana na hali ya maisha, na tunayaona kwamba maisha kwa kweli yalikuwa akisemwa miaka ya nyuma kwamba vyuma vimekaza, lakini na mwaka huu vimekaza zaidi. Kwa hivyo tujitahidi inshallah, yule ambaye ana japo tone la girisi basi amsaidie mwenzake katika kidogo kuvilegeza, ili maisha yaweze kwenda, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ule mshikamano wetu, ile kusaidiana kwetu, basi tukuoneshe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kupata rehma na fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie tu wale ambao wametoka sehemu mbalimbali, inshallah warudi salama, na Ramadhani inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuimalizie kwa salama, na Mwenyezi Mungu atupe fadhila zinazotokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na wale waliotoka sehemu mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awajalie warudi kwa salama kama walivyokuja, na tuendelee na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru tena sana kwa mapenzi na kwa mshikamano huu ambao tumeuonesha. Asante sana.
New Star Record. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Fanya wema yako ofa, ujira akupe Mungu, usitarajie sifa kutoka kwa walimwengu. Si wote watapendezwa ni mema uyafanyayo, wengine watachukizwa, waumie zao nyoyo, na si hasha kuwapizwa na hata kuchotwa nyayo, na japo waendelezwa ni yale uyafanyayo. Fanya wema yako ofa, ujira.
Tuharibia picha na sema.